Katika bonde la hifadhi ya mto Kilombero umeelezwa kuhatarisha uendelevu wa maji yanayotegemewa katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza mbele ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi, kaimu meneja hifadhi hiyo kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, Elisante Ako, amesema shughuli hizo zisipodhibitiwa haraka zinaweza kuathiri jitihada za serikali. Taarifa kamili huyu hapa Monica Liampawe.
Ziara ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega katika wilaya za Kilombero na Malinyi mkoani Morogoro kukagua shughuli za serikali hususan zilizo chini ya wizara yake. Akiwa wilayani Malinyi, naibu waziri Ulega amelazimika kutumia usafiri wa pikipiki na boti kuvuka mto Kilombero kwa lengo la kufika katika kijiji cha Ngombo kilichopo katikati ya hifadhi hiyo.
Hata siuamini zaidi.
Na hapa taarifa ya uharibifu wa hifadhi hiyo inatolewa na kaimu meneja wa hifadhi ya mto Kilombero Elisante Ako, ikiungwa mkono na baadhi ya wananchi.
Mifugo hii imekuwa ikiingia kinyemela kupitia maeneo ya vijijini na kuingia na kujificha ndani kabisa ya maeneo ya hifadhi. Kwa kiasi cha maji kinachoenda Rufiji kinazidi kupungua kadri siku zinavyokwenda. Tunaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, kushirikiana na serikali kuheshimu shughuli maeneo yaliyohifadhiwa na pia kufanya shughuli zao ndani mpaka wasitoke katika maeneo ya hifadhi na kufanya uharibifu. Kumbuke kwamba eneo letu la bonde la Kilombero ndilo linakusanya maji ambayo kwa pamoja yanaweza kuunda mto Kilombero kushuka kwenda katika mto mkubwa zaidi katika nchi yetu, mto Rufiji, mto ambao sasa hivi serikali ya awamu ya tano imepangia kufanya uzalishaji mkubwa wa umeme.
Lakini tuna wakati mgumu sasa hivi, tunagombana wenyewe hapa kati ya wakulima wa ndani na sisi wafugaji, kwa sababu maeneo ya malisho sasa hakuna.
Na kisha naibu waziri Ulega akatoa maelezo ya serikali huku akiwaagiza viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi, Ulanga na Kilombero kushirikiana na TAWA kuandaa mpango na kuwasilisha serikalini utakaoonyesha namna bora ya ufugaji katika maeneo hayo.
Kwa hivyo tuna kazi ya kupunguza mifugo huko ndani, lakini vile vile na kuwapa njia, kuwapatia mabirika ya maji ya kunywa pembezoni na yale maeneo ambayo tunaona kwamba haya ni maeneo nyeti. Kwa hivyo ni mkakati mkubwa nimeuacha hapa toka jana kule Ifakara na hata leo hapa Malinyi. Nimewasisitiza sana wataalamu na viongozi mpango ambao sasa utashirikisha wizara zetu nyingi.
Tutasimamia kama wilaya, tutasimamia kama mkoa kuhakikisha kwamba sasa huu mradi ushawishi na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Wafanyakazi wa migodini wameutaka wakala wa udhibiti wa mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA kurejewa kwa utaratibu wa kuwapatia wafanyakazi wa sekta binafsi fao la kujitoa kwa 100% hadi pale sheria mpya inayokidhi haja itakapokuwa imetungwa. Mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya Umoja wa Wafanyakazi wa Migodini NUME Taifa ametoa tamko hilo mbele ya vyombo vya habari jijini Mwanza, akisema kamati hiyo imebaini mapungufu makubwa baada ya kupitia sheria na kanuni za mfuko wa hifadhi ya jamii. Taarifa kamili Reginald Ndesika anaripoti kutoka Mwanza.
Wafanyakazi wa sekta mbalimbali nchini wameendelea kupaza sauti zao kukosoa mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii, wakidai sheria hiyo haina maslahi kwa wafanyakazi. Kamati ya utendaji ya Chama cha Umoja wa Wafanyakazi wa Migodini nchini NUMED imesema baada ya kufanya tathmini ya sheria hiyo mpya na kanuni zake, imebaini mapungufu makubwa katika sheria hiyo.
Bila kujali usalama mdogo wa ajira za wafanyakazi wa sekta binafsi ambao unawapelekea kukosa kabisa sifa za kustahili pension, sheria imeondoa kabisa fao la kujitoa. Lakini pia wafanyakazi ambao waliachishwa kazi kabla ya kanuni mpya kutangazwa haijulikani hatima yao. Kwenye taratibu mpya hawamo na hawataweza kupata pension kwa sababu hawana sifa.
Katika waraka kwa umma uliosainiwa na mwenyekiti wa NUMET Taifa Albert Machumu na katibu mkuu Nicomedes Kajungu, imependekeza pamoja na mambo mengine kuwa fao la kujitoa liendelee kutolewa kwa 100%.
Tunataka fao la kujitoa kwa 100% liendelee kutolewa kwa wafanyakazi wa sekta binafsi hadi pale sheria mpya inayokidhi haja itakapokuwa imetungwa. 2. Fao la upotevu wa ajira. Tunapendekeza kuwepo na mfuko wa fao la upotevu wa ajira ambalo malipo yake hayatakatwa kwenye michango ya wanachama. Mfuko huu pia utatoa huduma nyingine za ajira kama vile programu za kuongeza ujuzi na fursa.
Na tunaiomba serikali kwamba iendelee kutumia kikokotoo cha zamani, kwa sababu kikokotoo kipya kinapigiwa kelele na kila mtu. Na katika busara ya kawaida, unapoona umefanya jambo na kila mmoja analilaani, basi jambo hilo sio jema. Ni kuwasikiliza wale ambao unalenga kuwahudumia ili uweze kufanya yale ambayo yanatija kwao. Kwa sisi tunachosema, kikokotoo cha asilimia 25 hakifai, kirudisho kile cha zamani, na wakati huo serikali itengeneze forum au itengeneze platform, sorry, jukwaa la majadiliano kati ya wadau na serikali.
Aidha, NUMET imeitaka serikali kushirikisha wadau wote katika maamuzi ya kikokotozi cha malipo ya pensheni kwa mujibu wa mkataba wa shirika la kazi duniani ILO namba 144 ili kuhakikisha maoni ya wafanyakazi na wadau wote yanazingatiwa. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.
Wananchi wanaotoka katika kaya masikini na wanaowezeshwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF katika wilaya ya Longido mkoani Arusha wametakiwa kutumia fedha na mifugo wanayowezeshwa na mfuko huo kuweka akiba ili waweze kujiendeleza kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo zitakazowasaidia kujitegemea. Mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisumbe akizungumza na wananchi hao wakati wa kukabidhi mbuzi na ng'ombe kwa wananchi wanaowezeshwa na TASAF katika vijiji vya Merugoi na Londolo tarafa ya Kitumbeini, amesema fedha za mifugo wanazopewa na mfuko huo ni kidogo, hivyo ni vyema wakajiwekea akiba. Taarifa kamili na Sechelela Kongola kutoka huko Arusha.
Wananchi wa vijiji vya Marugoi na Londolo wilaya ya Longido mkoani Arusha wakiwa wamejitokeza kwa lengo la kupewa mbuzi na ng'ombe kutoka katika mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, ambapo jumla ya mbuzi 110 wamegaiwa pamoja na ng'ombe 20. Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe akizungumza mara baada ya kugawa mifugo hiyo amesema pamoja na kuwa fedha wanazopewa ni kidogo, lakini ni vyema wananchi hao wakajifunza kuweka akiba ili waweze kuwa na mtaji mdogo wa kuanzisha biashara.
Ni lazima sasa fedha hiyo ambayo unaipata ianze kutumika kama mtaji wako wa kiuchumi. Lingine la muhimu sana, fedha hizi zitumike kama akiba ya mahitaji yako,
Pia amesema mifugo wanaopewa wakitunza vyema kwa kufuata taratibu za ufugaji wataongezeka na kuweza kuwauza ili wafanye maendeleo.
kwa sababu mifugo yako itakuwa mingi, mingine utauza, fedha nyingine utaweka benki, nyingine utanunua chakula, utakuwa na akiba. Kwa hiyo matokeo yake wewe sasa unaanza kujiwezesha mwenyewe.
TASAF halmashauri ya Longido Lobulu Saruni amesema lengo la kuwapa mifugo hao ni ili kuwasaidia wananchi hao kuongeza kipato na kupunguza utegemezi kwa serikali.
Nategemea atapata mbuzi watatu. Kwa hiyo atakabidhiwa, ataenda kufuga na itamsaidia kuongeza kipato kaya yake. Wakati ule sasa mradi utakuwa umefikia mwisho.
Baadhi ya wananchi waliopata mifugo hao Malimai Tatie na Kisao Sanane wamesema wanaishukuru TASAF kwani kwa sasa wameweza kupata milo mitatu pamoja na kuwasomesha watoto wao.
Napata pesa walimu watoto, nasaidia watoto wa shule na sisi asasi, na amepatia tena ng'ombe.
Tunashukuru sana mradi ya TASAF ndio kupata ng'ombe, kupata pesa, imesaidia sana na watoto wetu.
Era Kongola, TBC1 Arusha.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya ziara ya ukaguzi katika mkoa wa Lindi, ikiwa ni pamoja na kukagua ujenzi wa nyumba za makazi ya askari zinazojengwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo. Katika ziara hiyo, IGP Sirro ameipongeza kamati hiyo kwa hatua ilizochukua katika kuhakikisha askari wanapata makazi mazuri ya kuishi pamoja na familia zao.
Na kuona kisima cha maji ambacho Kimechimbwa na kinatoa maji ingawa bado ni ya chumvi, lakini maji hayo yatasaidia kwa ajili ya usafi, kwa sababu ni muda mrefu kambi yetu ya Field Force haikuwa na maji. Lakini pia naona taarifa nilizopata, mkoa wa Lindi ni shwari na ni shwari sana, hakuna matukio makubwa. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuishukuru sana na kuwapongeza kamati ya ulinzi na usalama wa Lindi ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa wanayofanya. Tunafahamu Lindi nayo ni moja ya mikoa ambayo ilikuwa imepata mtikisiko ule wa Kibiti. Kwa hiyo inaonekana kwa kweli wamejaribu kupambana nayo. Niwaombe tu tuendelee na hali hiyo kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa shwari ili wananchi waweze kufanya maendeleo yao na waweze kufanya maendeleo ya nchi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Lindi. Naona amejitahidi kama mnavyoona, ameanza msingi kusaidia askari polisi kwa ajili ya kuwajengea makazi. Niwaombe wadau wengine ndani ya mkoa wa Lindi wajitahidi kumpa support mkuu wa mkoa ili jengo ambalo ameanza amelianzisha basi liweze kufika mahala pazuri likamilike, ili askari waweze kutumia hizo nyumba. Nimpongeze sana kwa hilo. Na kubwa najua ili Lindi tuna wadau wetu ambao wanapenda jeshi la polisi. Kwa hiyo ni vizuri wakawa namna gani wanaweza wakachangia hilo ili hizi nyumba ambazo mkuu wa mkoa ameonyesha nia ziweze kukamilika na ziweze kuwasaidia askari.
Aidha, IGP Sirro amesema hali ya ulinzi na usalama mkoani Lindi imeimarika kutokana na ushirikiano baina ya wananchi na wadau wengine wa jeshi la polisi. Ushirikiano hafifu kutoka kwa wazazi na walezi pamoja na jamii kwa ujumla umesababisha polisi mkoani Mwanza kushindwa kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria watu 187 kati ya 219 wanaotuhumiwa kuwapa wanafunzi ujauzito kati ya Januari hadi Juni mwaka huu. Afisa dawati la jinsia na watoto mkoani Mwanza, mrakibu msaidizi wa polisi Susan Kidiku amesema kuwa ni watuhumiwa 32 pekee ndio wamefikishwa katika vyombo vya dola, huku 17 kati yao wakipatikana na hatia na kuhukumiwa miaka 30 jela. Turejea tena kwake Reginald Ndasika.
Jitihada za kukomesha mimba za utotoni mkoani Mwanza zinakomeshwa na ushirikiano hafifu wa jamii wakiwemo wazazi na walezi. Hali hiyo imesababisha kutobainika kwa watuhumiwa 187 wa kuwapa wanafunzi ujauzito mkoani humo kati ya Januari na Juni mwaka huu kutochukuliwa hatua za kisheria licha ya kuripotiwa katika vyombo vya dola.
Watuhumiwa waliokamatwa ni 32, makosa ya kuwapa mimba wanafunzi kwa wilaya ya Kwimba, Magu na Misungwi, na kati ya hawa watuhumiwa 17 wamefikishwa mahakamani na wamepatikana na hatia ya kufungwa jela miaka 30. Hapa tunazungumzia wilaya tatu tu, wilaya zingine hazijatajwa hapa, japo makosa haya yanaripotiwa. Ni kwamba watu hakuna ushirikiano ule wa kufuatilia hizi kesi kuanzia kwenye shina.
Nyumba za kupanga zimetajwa kuwa chanzo cha ongezeko la mimba za utotoni mkoani Mwanza.
Kuna wanafunzi hawajafanya mtihani, shida ni mimba. Imagine mtoto wa darasa la 4 hajafanya mtihani.
Mwingine anatoka nyumbani anaingia anakwenda kwa mwanamume anakaa kule wiki moja, miezi.
Matatizo ya kijinai wao wanayafanya kama matatizo ya kukopeshana fedha. Sasa huyu mtoto akizaliwa kuonekana babake alifungwa na babu yake ndio alisababisha afungwe, wanatoroka waende polisi.
Shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini katika kukabiliana na ongezeko la mimba za utotoni mkoani humo limewakutanisha wadau wa elimu wa wilaya ya Ilemela ili kutafuta ufumbuzi.
Wanalazimika kupanga ili wawe karibu na shule. Ni namna gani maafisa maendeleo, ustawi wa jamii, afisa elimu, watendaji wa kata tutafanya yaende kwa malengo ya kielimu na siende kinyume. Watoto wa kiume wametuambia hivi, afisa elimu, kwamba mimi nikiwa nimeishiwa hela nawaambia nipe 500 mimi narudisha kwenye geto langu.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza Isaac Ndasa ameitaka jamii kuwa walinzi wa watoto ili kupunguza ukatili dhidi yao.
Ni wakati mwingine watoto wanapata mimba kwa ajili ya vishawishi vyao vya kawaida, ambavyo vishawishi hivyo sisi wengi tulio humu ndani tunaweza kuwajibika vizuri.
Matukio 219 ya mimba za utotoni yaliyoripotiwa mkoani Mwanza ni kati ya matukio 495 ya ukatili wa kijinsia yaliyotokea mkoani humo kati ya Januari na Juni mwaka huu. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani Singida unakusudia kuvunja mikataba iliyoingia na wakandarasi wa ujenzi wa barabara na madaraja walioshindwa kuanza ujenzi wa miundombinu kulingana na matakwa ya mikataba walioingia na wakala huo. Hatua hiyo inakuja baada ya ujumbe wa kikao cha bodi ya barabara kutoa malalamiko yao wakidai baadhi ya wakandarasi walioshinda zabuni za ujenzi wa miundombinu hawajafika katika maeneo yao ya kazi. Taarifa kamili huyu hapa Leonard Manga.
Baada ya serikali kutoa fedha za ujenzi wa miundombinu ya barabara, pilikapilika za ujenzi wa miundombinu ya barabara zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, baadhi ya wakandarasi mkoani Singida wameingia mitini baada ya kusaini mikataba na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, hali ambayo imewakera wajumbe wa bodi ya barabara mkoa wa Singida.
Wajumbe wanataka kwanza kuongeza kasi ya kukamilisha manunuzi ya fedha, spidi ya procurement ya tenda zetu za barabara, lakini pia spidi ya utekelezaji wa kandarasi hizo za ujenzi wa barabara.
Lakini pili, nisikie chochote kuhusiana na barabara yetu hii ya changarawe kutoka Mkiwa Itigi kwenda Rungwa kwa kiwango cha changarawe. Mkandarasi yupo? Na kama yupo anaanza kazi lini?
Na TARURA hawajasema wataanza kujenga kilomita ngapi kama walivyosema kwenye maeneo mengine. Mimi nimepitia kote, hawajasema chochote hapa.
Je, ni hatua gani TARURA inachukua kuhusu wakandarasi walioshindwa kuwajibika kulingana na mikataba walioingia?
Nishaandika barua kama nilivyozungumza kwenye kikao, lakini pia barua nishaandika, lazima mwanasheria akipitia, basi nitawapelekea barua ya kusimamisha kazi hiyo ili tuweze kuwachukua makandarasi wengine ambao waanza kufanya kazi kama tunavyohitaji ili wananchi waweze kupata huduma.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala barabarani mkoa wa Singida Matari Masige amepiga marufuku uwekaji wa vizuizi kiholela katika barabara zinazosimamiwa na wakala huyo kwa sababu nyingi zinasababisha ajali.
Kwa kimsingi kwa kweli hairuhusiwi, kwa sababu hii ni hatari. Unaweka geti halina alama yoyote, kwa hiyo siku ya siku inasababisha ajali. Kusababisha ajali, sisi kama wenye mamlaka ya barabara zile tunapata matatizo, sababu barabara zile ziko katika mamlaka husika. Kuna barabara za TANROADS na barabara za TARURA. Kwa hiyo tunashauri wenye wahitaji namna hiyo basi wayalete ili tuweze kufanyiwa kazi kabla hajaweka hayo mageti yao kwa ajili ya ushuru wanaohitaji.
Ukiachiliwa, wajumbe hao wamelalamikia tatizo la uharibifu wa barabara unaofanywa na mifugo na magari katika maeneo ya kaguzi wa polisi.
Walipoona sijui ni wao sijui ndio TANROADS, wakaweka vifusi ili wasiendelee kuzuia magari pale, wakahamia eneo lingine. Kwa hiyo wanasaidia sana kuharibu barabara zetu. Sijui polisi watatusaidiaje ili barabara zisiendelee kuharibika.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ameridhishwa na matumizi ya fedha za serikali zilizotolewa katika ukarabati wa majengo katika baadhi ya miradi ya shule za msingi na sekondari wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Naibu Waziri Nasha amesema hayo wilayani Same mara baada ya kutembelea shule ya sekondari Same, shule ya sekondari Makanya na shule ya msingi Ruvu. Taarifa kamili na Sauda Shimbo.
Ziara ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo amekagua na kutembelea shule mbalimbali ikiwemo Same Sekondari, Makanya Sekondari na shule ya msingi ya Ruvu. Kubwa ni kuangalia maendeleo ya shule hizo. Akiwa katika shule ya sekondari ya Same, naibu waziri Ole Nasha ameridhishwa na ukarabati uliofanywa katika shule hiyo, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 900 kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu.
Ukarabati na ujenzi umefanyika vizuri sana. Katika ziara zangu katika mikoa mbalimbali kuangalia miradi inayofadhiliwa na Wizara ya Elimu, nafikiri ukarabati huu ni moja kati ya ukarabati mzuri ambao nimeuona. TEA katika maana ya Wizara ya Elimu ilitoa shilingi milioni 900 kwa ajili ya kukarabati na kujenga baadhi ya majengo mapya katika shule hii, shule ambayo kwa kweli kama nilivyosema mkuu wa wilaya ni ya siku nyingi, tokea mwaka 52.
Sura ya shule hii kabla ya hapa ilikuwa tofauti sana, lakini sasa ni kama ni mpya. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana TEA waliotoa hela, lakini vile vile Suma JKT ambayo ni kampuni ya jeshi letu la ulinzi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya.
Ziara hii ya naibu waziri Nasha imemfikisha hapa katika shule ya msingi ya Ruvu Mferejini iliyoko kata ya Ruvu na kukuta wananchi wakiendelea na msaragambo wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule hii. Na kisha naibu waziri Ole Nasha akatoa neno la serikali kwa wakazi hawa.
Na sisi tutachangia shilingi, tutachanga madarasa mawili shilingi milioni 40. Tutawajengea mabweni mawili shilingi milioni 100. Lakini katika hizo fedha vile vile kutakuwa na fedha kwa ajili ya usimamizi kwa sababu itasimamiwa na halmashauri, lakini vile vile kutakuwa na fedha kwa ajili ya matundu ya vyoo. Kwa hiyo tutawaletea katika shule yenu hii ya Ruvu shilingi milioni 200.
Kauli ya naibu waziri Nasha ikawa faraja kwa wakazi wa kata ya Ruvu, huku wakizungumzia changamoto wanazokutana nazo.
Adha ya shule tumepatwa na mafuriko, tulivyopatwa na mafuriko ikabidi tuhamie kijiji jirani. Watoto wetu wanapata shida sana kwa sababu wanasoma nusu siku.
Na imekuwa ni kilio chetu kwa leo. Tunasema asante kwa sababu tukipewa msaada huo na kujitoa kwetu, itafika mahali watoto wetu watasoma kwa furaha na hata pia watapanuka kitaaluma.
Watoto wetu wanapata shida kutoka Mferejini, eneo ile hatarishi, kuja kusomea hapa Muungano kwa nusu siku. Hivyo tunaomba serikali itusaidie ili watoto wetu wapate elimu mwanzo mwisho.
Akizungumzia hali ya elimu katika kata ya Ruvu wilayani Same, mkuu wa wilaya hiyo Rosemary Senyamule amesema iwapo ujenzi huo utakamilika utasaidia kuondokana na adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Fikiria kuwa hata shule hii ikija kupata sehemu ya watoto kulala itarahisisha kuwezesha mahudhurio kuwa mazuri shuleni, kwa sababu hata akienda kutafuta malisho kwa ajili ya mifugo ataacha mtoto akiendelea na elimu.
Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 50 kati ya mji wa Bariadi na Maswa mkoani Simiyu kwa kiwango cha lami inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 88 unaendelea kwa kasi na kufikia asilimia 34. Kaimu meneja wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Simiyu, Mhandisi Mohamed Athumani ameiambia timu ya maafisa wa serikali inayoongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango inayofuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani humo kuwa mradi huo utakapokamilika mwezi Oktoba mwakani utafungua fursa za kibiashara na kiuchumi katika mkoa huo na mikoa ya jirani.
Mradi una madaraja makubwa mawili ambayo ni Simiyu na Banya Bridge. Banya Bridge iko kilomita 15 kutoka hapa na Simiyu Bridge iko kilomita 32 kutoka hapa. Kuna madaraja mengine madogo madogo, pipe culvert na box culvert. Kwa upande wa box culvert kuna box culvert 12, 10 tayari zimekamilika, mawili bado yako on progress. Kwa upande wa pipe culvert ziko pipe culvert 57, 57 zote zimekamilika.
Mhandisi mshauri mkazi wa mradi huo Swalihi Kazuvi amesema kuwa barabara ya Mwigumbi, Maswa, Bariadi na Lamadi inayojengwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 172 itakapokamilika italeta chachu ya maendeleo katika maeneo yanayopitiwa na barabara hiyo.
Mpaka Maswa na Bariadi mpaka Lamadi vilishakamilika. Kwa kipande kilichobaki ni hiki. Ndio maana unaona magari mengi wanaona afadhali waje huku kwenye barabara hii ya hizi kilomita 50 ambazo hazijakamilika kuliko kwenda ile ya Mwanza wakati wanapokwenda Musoma. Kwa hiyo hii barabara ni ya umuhimu sana. Utaona itakapobadilika hata traffic itaongezeka sana kwenye hii barabara.
Lengo la ziara hiyo ni kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa wa Simiyu ili kujua mafanikio, changamoto na mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Wananchi katika kata za Iyula na Ruanda wilayani Mbozi mkoani Songwe wameshukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwaunga mkono katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ambavyo vilianza kujengwa kwa zaidi ya miaka mitatu bila kukamilika.
Wakizungumza katika zoezi la kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule ya msingi na sekondari wilayani humo, wananchi hao wamesema kukamilika kwa vyumba hivyo vya madarasa kutaongeza nafasi kwa wanafunzi wengi zaidi kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Taarifa kamili na Joakim Kapembe.
Zoezi la ukamilishaji wa vyumba vya madarasa katika maeneo mbalimbali wilayani Mbozi mkoani Songwe linaendelea ili kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga katika shule wilayani humo wanakuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia. Wananchi katika kata za Iyula na Rwanda wanaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwaunga mkono katika ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Kutokana na maelezo haya au kitendo hiki cha serikali kuendelea kuwezeka haya maboma, wao wenyewe wananchi wanaendelea kuhamasika zaidi. Sasa hivi tunapoambia kwamba jengeni hili jengo, serikali inaleta hiki, yani wamekuwa na uhakika kwa 100% kwa sababu tayari wanaona yaliyokuwepo na yenyewe yameweza kukamilika.
Kwetu tunapata moyo zaidi wa kufanya kazi kutokana na mazingira tunayoyaona. Kwa sababu ni kweli tulikuwa na changamoto ya madarasa, pia tuna changamoto ya madawati. Kwa hiyo nimeona nisimame mbele yako nikushukuru kwa niaba ya jamii nzima kwamba tunashukuru sana na tunaomba juhudi hii isiishie hapa, kwa sababu kwa kufanya hivi kunafanya hata wananchi pia, ina maana hapa kila mtu atatoka na jibu la hapa alipofika kupeleka sehemu husika.
Tulikuwa tunahangaika kuna huku, lakini sasa katika agizo hili limefaa kwa sababu hili jengo tena sasa hivi itakuwa ni ukombozi na wanafunzi wote watajiunga bila wasiwasi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Kazimbaya Makwega amesema wametenga zaidi ya shilingi milioni 95 kutoka katika mapato ya halmashauri ili kukamilisha ujenzi wa vyumba zaidi ya 83 vya madarasa.
Sisi halmashauri tumetumia sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri zaidi ya milioni 95 imeelekezwa hapo katika ile zoezi la dharura la kuhakikisha kwamba watoto tunaweza kuwapokea.
Hatua ya ujenzi huu inafanyika kufuatia agizo la serikali kuwa ifikapo mwezi Januari mwaka 2019 wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza wanapata fursa ya kujiunga na masomo ya sekondari, ambapo wanafunzi 8106 wilayani Mbozi wamefaulu kuendelea na elimu hiyo. Joakim Kapembe, TBC, Mbozi.
Zoezi la kuondoa uvamizi wa vyanzo vya maji kando ya mto Ruaha Mkuu na kwenye ardhi ya Mbarali mkoani Mbeya limeongeza mtiririko wa maji katika mto huo. Akiwasilisha mada katika kongamano la utalii katika chuo kikuu cha Mkwawa mjini Iringa, meneja ujirani mwema wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Moronda Moronda amesema hatua hiyo inatokana na jamii kuanza kushiriki katika uhifadhi wa rasilimali zilizopo hapa nchini. Irene Mwakalinga anaripoti kutoka Iringa.
Miaka 5 iliyopita serikali iliamua kuondoa wafugaji kwenye ardhi oevu ya bonde la Usangu ili kunusuru mto Ruaha Mkuu unaotiririsha maji kwenye bwawa la Mtera linalozalisha umeme wa gridi ya taifa. Meneja ujirani mwema hifadhi ya Ruaha Moronda Moronda amewaambia wadau wa utalii kuwa manufaa ya kuwaondoa wavamizi yameonekana kwa kuongezeka mtiririko wa maji ya mto Ruaha Mkuu unaopeleka maji pia mto Rufiji.
Lakini pia tumeweza ule muda wa kupungua kwa ukame katika mto Great Ruaha umeanza kupungua, kwa maana kwamba ilikuwa inaenda mpaka miezi 6, lakini angalau mwaka huu, mwaka jana mwishoni tumeweza kuona maji yaliingia mwezi Februari mwaka huu, Februari mwaka huu. Kwa hiyo kipindi kingine maji tulikuwa tunaona ya Usangu yanakuja mwezi Aprili. Kwa hiyo hayo ni mafanikio.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla cha dhana kuwa utalii ni kwa wageni wa nje ya nchi pekee yake.
Hivyo hivyo katika utalii, unafanya kazi miaka 10 uko hapa pa Iringa, hujawahi kwenda hata National Park ya Ruaha. Wewe ratiba zako ni zile zile, mwaka unaisha, mwaka wa pili mpaka unazeeka. Kwa hiyo utalii ni sehemu muhimu sana katika mambo mbalimbali yakiwepo kuongeza mapato ya mkoa, lakini vile vile katika kukuweka wewe kurefresh akili na kukujengea uwezo mpya wa kufanya mambo vizuri.
Awali akizindua wiki ya utalii wa Karibu Kusini, naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu ameonyesha kusikitishwa na mwitikio mdogo wa ushiriki wa viongozi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na wadau wa utalii wa mikoa hiyo.
Inasikitisha kuona kwamba maonyesho ambayo yatarajiwa kuwa maonyesho yanayoshirikisha mikoa kwa maana ya mikoa ya kusini, baadhi wamejaribu kufikiri ni maonyesho ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ni lazima viongozi wa mikoa hii watii maagizo ya serikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na Maili Makalinga ndio anahitimisha taarifa ya habari. Saa 7 kamili ni Dira ya Mchana.
Waswahili husema ukiwa na rafiki asiye na msaada kwako ni bora kuwa peke yako. Rafiki wa kweli ni yule anayejali, anayethamini na anayejua mahitaji yako. Shirika la Utangazaji Tanzania ndiyo rafiki yako wa kweli, kwani anajua nini unachokihitaji. Hivyo basi, kuthibitisha sisi na rafiki yako wa kweli, maeneo ya Namanga tunapatikana